Juma ilikuwa ni lini? Jumapili.
Yeah.
Jumapili, eh? Chino alikuwa na show One Man Experience.
Yeah.
Wanaye kabisa tulikuwa nategemea wewe Marioo muweze kujumuika naye. Okay, so watu wakaanza kuona hizo dalili kwamba hawa jamaa hawataibuka. Kwanza kama unfollow Marioo, then akafanya interview na akasema kwamba nyinyi mlimpigia simu kumwambia shusha hizo poster ambazo umeweka, ni kama vile amezingua na hamtaki kumsupport.
Yeah.
What is happening? Nini ambacho kinaendelea?
And what's behind it?
Yeah. Kwa sababu yeye kashaongea na actually kuna interview pia akafanya East Africa akaongea mengine, lakini tuanze na hiyo ya kushusha poster.
Yeah. Yeah. Actually, one of the reasons mimi sikuzungumza popote, yani kwamba labda actually I've been called na watu wengi sana for interviews and stuff na nini na nini na nini. Ni kwa sababu ukiacha yote, Chino ni mdogo wangu sana, ni mdogo wangu kwa muda mrefu sana, lakini ukiacha yote pia hatujawahi kukwaruzana hata siku moja kwenye maisha yetu tangu nimefahamiana naye, nadhani tangu 2000 na ngapi, muda mrefu sana, tangu yupo na Mavoko kitambo, long time, zamani sana, 2000 na kitu, labda hata 2010 na labda sijaingia au zimeshaingia, muda mrefu sana.
Muda mrefu. Ah. Yeah.
Kwa hiyo sometimes vitu vinatokea, you never know why.
Yeah.
Yeah, lakini swala la mimi labda nilipiga simu nikamwambia shusha labda hiki na hiki na hiki, it's not true, kwa sababu even if you get time and you talk to Chino, ask him kama hata alishai kunipigia simu kuniambia hata kuhusiana na show hii.
Yeah.
He's never done that. Haja hata kunipigia simu kuniambia bwana bro, na show yangu tarehe fulani, labda wewe utakuwa na ratiba au vipi? Hajawahi kunipigia mpaka leo, mpaka siku ya show, mpaka namsikia anasema mimi nimefanya nini, nimefanya nini, lakini hajawahi kunipigia simu kabisa kabisa. So unaweza kuelewa why should I start going out, naanza kuongea tena kwamba bwana mdogo wangu amenikosea, kati I know, kwa sababu kitu ambacho hujafanya you don't have to be mad about it. Najua ukishakuwa mtu mzima, ukishakuwa na busara, umeona. Lakini swala la mimi kushusha bango ama nini na nini, actually mimi nilikuwa na show hiyo siku, nilikuwa na show nyingine somewhere and it was paid for even before hata sisi kwanza kuconfirm na nini na nini na nini.
Show nyingine somewhere.
Kitu kingine ambacho nitakupa leo exclusive, I've not said it everywhere anywhere, hata Chino hajui.
Yeah.
Mimi ndo nimetoa jina la One Man Experience for real.
Ah. Okay.
Ukimuuliza Chino hatojua wapi jina lilitoka.
Wewe ndo ulitoa kupitia nani?
Kupitia, actually wa kwanza kunipigia alikuwa ni Marioo.
Yeah.
Yeah, mimi nakumbuka hiyo siku nilikuwa saluni kama sikosei, kitu kama hiko. Simu yake iliingia Marioo. Bwana bro vipi? Shwari shwari. Bwana madogo akina Chino wanataka wana show bwana, wanaandaa show na nini na nini. Sasa inahitajika jina. Na wewe nadhani unaweza kupata jina kali na nini na nini. Hapa kuna majina baadhi yametumwa, lakini nataka wewe kwanza na wewe ufikirie nini inaweza kaa jina kali la kutumika.
Yeah.
Umeona? Nikamuuliza majina gani, nadhani kama ni muda huo ndo alinitajia hayo majina baadhi ya mfano, nikamwambia hapana, yani haiwezi kaa labda Dance with Chino kwa sababu itaongelea upande mmoja, najua itakuwa kinahitaji kitu ambacho kinaongelea kila kitu. Nikamwambia Chino saizi acha tu dance. Chino saizi pia ni msanii anaimba. Mimi I would love to have something, yani tupatikane jina ambalo litaelezea, litakuwa na wigo mpana zaidi, inawezekana likatumika mara moja mara mbili, likawa ni mwendelezo. Maana nikamwambia kitu fulani kama experience, kwa sababu hawa wanaimba, wanacheza, wanafanya vitu vingi.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ni kama kuwa experience kwa kina Chino, kama one man experience, mimi nadhani inaweza kuwa kitu kizuri, ama tutafute kitu. Niliposema hivyo Marioo akabaki nacho, kama inaweza ikawa kitu kizuri iko. Basi kama unataka kufikiria tena sawa. Lakini itabidi tupate kitu, yani madogo apate jina ambalo itafanya kitu. Done. Baada ya hapo nikamwambia basi naomba nifikirie. Akanipigia tena Maduka, one of our brothers anaitwa Maduka.
Yeah.
Maduka naye akanipigia. Maduka aliponipigia, da bro bwana mimi tunataka tufanye hivi hivi na hivi. Umeona akina Chino bwana wanataka kufanya show na nini. Sasa hapa bwana da jina yani imekuwa tatizo, nikaona nikikupigia wewe unaweza kutupatia jina na nini. Umeona ana matani kidogo na nini. Akamwambia basi sawa, mimi nizungumza na Mwari. Wa kwanza kunipigia ni Marioo, alishanipigia.
Na mimi bado natafuta jina, ingawa jina langu la kwanza kabisa kunijia, unaona ni kitu kiwe kama one man experience hivi. Unaona, sijajua labda saizi nimeshaongeza majina mangapi, akaniambia hilo hilo. Yaani haya majina yote tulikuwa nayo mimi naona twende na hilo hilo.
Hilo ishapita hilo.
Hilo lishapita. One man experience basi, hiyo ishapita. Kaambia okay. Kwa one thing ambacho hata Chino hajui, the people who are fighting behind him for whatever yeye alikuwa anataka kukianzisha, hata kwa jina tu, ili hata iko kitu kianze kupata momentum, ni sisi sisi.
Ni nyinyi wenyewe.
Ni Marioo, ni mimi. Umeona, na mimi ndo nilitoa jina la One Man Experience. He doesn't even know that.
Yeah.
Like, I don't have to say anything if I'm doing something for family. I don't have to ask for credit.
Yeah.
Unanielewa? Sijui kitu ni cha familia, sasa unatakaje mpaka ujulikane wewe ndio umefanya? Ndio maana hata yeye mpaka sasa hivi anasema anafanya aje, anafanya, he doesn't even know. And I'm saying it now hapa.
Yeah.
Yeah.
Okay. So Marioo ndio ambaye alikupigia simu kutaka jina, na so inaonekana kabisa kwamba yeye alikuwa part ya watu ambao walikuwa na organize hiyo show.
Of course.
So nini kikatokea pembeni sasa yeye akaonekana tena the bad guy kwamba show haimhusu, amekataa.
Okay. Okay, nitakwambia Marioo ni mtu aina gani. Mimi ni mdogo wangu, ni kati ya wadogo wangu, wadogo zangu Aba, Marioo, Chino, wote wale kina Posh, Bwai, wote ni wadogo zangu wale, wote.
Yeah.
Yeah. Marioo ni kati ya vijana wa kwanza wenye huruma sana. Nitakwambia wenye huruma sana kwa sababu sometimes anafikiria vitu nje ya box ambavyo inawezekana mtu mwingine mwenye nafasi yake anaweza siwaze. Ndio maana anaweza akafikiria wakati huu itabidi fulani naye aende, njoo. Sijui labda Loni Bwai njoo tuimbe, sijui nani njoo tuimbe, fulani njoo tuimbe, tufanye hivi. Sometimes Omari anaenda tu studio kurekodi nyimbo, anatumia gharama zake, ataita mtu wa gitaa atamlipa sijui 200,000 au 500,000 au laki ngapi, yote aliyoomba, ila apata anachokisikia. Alafu kumbe nyimbo anakwenda kumpa mtu.
Ah.
Of course, ili huyo mtu aimbe hiyo nyimbo yake, lakini ana idea na anataka aitoe. Ni mchapakazi, ni mtu ambaye muda wote yuko studio. Marioo ni kijana pia ambaye ukiacha kila kitu kingine yuko serious sana na kitu kinaitwa kazi. Serious kupita maelezo. Ambapo sometimes anaweza kuwa mkali hata kwangu mimi na mimi brother yake, kwani nikimpiga jicho fulani ndo anakumbuka maana kumbe huyu bro. Umeelewa? Kama kumbe huyu bro. Lakini yuko serious na kazi kupita maelezo.
Ah?
Yaani kati ya wasanii ambao mimi nawajua wako serious na kazi zao, Marioo ni mtu mmoja wapo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mikwaruzano kwenye hivi vitu ipo. Umenielewa? Kama imetokea labda vile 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 vile. Sasa hapa katikati yalikuwa yanatokea mambo mengi sana, kwa sababu unakumbuka, kama unakumbuka vizuri, mwaka jana ilitokea Chino amekuwa maarufu muda mrefu, akina Posh na wengine, lakini nafasi ameipata mwaka jana, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nafasi akaipata mwaka jana na akaanza kuishowcase, unaona, talent yake nyingine ya muziki na vitu kama hivyo. Sasa sijui nini huwa kinatokea kwenye kitu kinachoitwa fame.
Yeah.
I don't really understand. Lakini a lot happens.
Mm.
Na kuanzia hapo yakaanza kusikika maneno labda pembeni kwamba vijana wanasema labda Marioo alikuwa anawatesa sana, sasa wamepata, nataka wamuonyeshe mara nini mara nini. Lakini hayo ni maneno ambayo watu wanasema, if they are not saying themselves to your face, you don't have to believe them, kwa sababu wakati mwingine mnapofanikiwa wengi, kuna watu wengine pia wanaweza wasipende na wakaleta maneno na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa a lot was happening na nini na nini na nini, mpaka ikafikia kipindi ikawa labda Marioo anaweza kunilalamikia mimi, labda akawapigia simu kuwaambia 1 2 3, wao labda akatengeneza uzito fulani, umeona, labda wale wengine mpaka labda Chino awaambie ndo anaweza kufanya kitu.
Mm. Mm.
Ukiacha hapo, wao walikuwa wote wako chini ya Marioo, umeelewa? Sometimes labda anahitaji kwenye show, madogo wao wako busy.
Mm.
Yeah, na wanaweza kumjibu kwamba bwana tupo hivi na hivi, tuna hiki na hiki na hiki na kile. Sasa kuna vitu ambavyo pia labda wanafanya show bila kumpa labda taarifa, labda wanaenda tu kwenye show, labda naye ana kitu kingine anajishangaa tu kwamba hawatakuwepo, hawatakuwepo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi kama brother wao, kati ya watu kama Aba na mimi tulikuwa tunajaribu kuviweka sawa, utaratibu utakuwaje. Nishazungumza nao zaidi ya mara moja, nishazungumza na Marioo zaidi ya mara moja kwamba bwana, hivi vitu vinatokea, kuna hiki, kuna utaratibu, tukiweka hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, lakini Chino amefikia wakati ni msanii, anaweza kafanya hivi hivi na hivi.
Yeah.
Sasa Marioo akachoshwa na hivyo vitu. Yani unajua mtu ambaye labda alikuwa chini yako akapata nafasi na sasa hana haja ya kukwambia chochote, wewe utakapofikiria utajua. Sometimes tuwaruhusu watu kuwa binadamu pia.
Yeah.
Umeelewa? Imefika kipindi ikawa inaonekana kama kwake yeye hata anavyozungumza. Sisi tumejaribu sana kufanya kwamba hapana, tukoja watajirekebisha, tutakaa hivi, tutafanya hivi, lakini ikashindikana. Ikafikia akasema tu yeye, mimi naonekana, mimi nahisi ni kikwazo kwenye maisha ya wadogo zangu.
Yeah.
Ni kikwazo, ameniambia mimi mwenyewe, nahisi ni kikwazo kwenye maisha ya wadogo zangu au ndugu zangu. Unaona, ambao nilikuwa nafanya nao kazi, sasa hizi wamepata nafasi fulani, hata kama nikiwaomba kwenye hivi inakuwa ngumu, sometimes inakuwa hivi ngumu, inakuwa hivi ngumu, inakuwa hivi. Sasa nadhani kwa kuwa mimi ni kikwazo cha wao kupata pesa au kufanya mambo yao, mimi naomba tu wasipate tabu wao kujitoa kwangu. Ni heri mimi nitoke pembeni, kwa sababu inawezekana mimi ni kikwazo. Ni heri mimi nianze upya.
Yeah.
Hawa ndo kwanza wameanza wanaondoka, ili waondoke kwa pamoja, kwa sababu inaonekana wanahitajiana na wao wanapendana zaidi na nini. Ni heri mimi nijiengue, kwa sababu mimi nina nguvu pia, naweza nikaanzisha labda kitu kipya na kikaenda. Hawa kwa kuwa wanaona wamejipata hivi na nini, wao waondoke. Ni waruhusu yani wabaki na vitu vyao. Kwa sitotaka tena kujiassociate na chochote kuhusiana na wao, hiki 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 kile hiki kile, kwa sababu wao wamenionyesha kwamba hawanihitaji kwa namna moja ama nyingine. Mimi nilimsikiliza mdogo wangu kama kawaida yangu, nijaribu tena kutumia busara kwamba ingekuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, lakini akaja sasa kuna vitu pia kuwahi kuniambia, akanieleza vitu ambavyo labda madogo amefanya mara moja, mara mbili, mara tatu. Nikamwambia basi kama imefikia ilifikia ikafanywa hivi, basi mimi siwezi kukuzuia kufanya wewe unachojisikia. Na ubaya ama uzuri pia, kwa kuwa umejiondoa wewe, sawa, haiwezi kaonekana ni mbaya kwa wale, kwa sababu wanaonekana mafanikio tu kidogo amejengua kwako, inaonekana ni wewe ndio umekaa pembeni. Kwa nadhani siku hamna noma, umeona. Na mimi tena nikamuomba huyu huyu, I'm telling you this, nikamuomba ukiacha mambo yote imeshaonekana. Mama madogo pia walikuja kwangu kunisupport tarehe 22 mwezi wa 12 nilikuwa na kitu changu, wakaja kwako kusupport. Umeona hivi vitu, na nasema nikamwambia tu hivi vitu vingine watu hawavijui nje, ni vitu vya ndani ambavyo wanazingua, labda wanafanya hivi, wanachelewa, wanafanya nini, mara wanafanya kwa na wewe basi subiri mpaka ifike hiyo siku na wewe uje uwasupport. Baada ya hapo uage tu kwamba waende na nini na nini. Yeye alikuwa amechukizwa sana. Kuna vitu vilikuwa vimetokea pia, yani recently sana, yani recent sana kiasi kwamba yeye akasema bwana, mimi naomba tu nijiengue, niwaruhusu wao kwanza wafanye tu vitu vyao, mimi nikae pembeni kidogo. Nikamuomba, lakini aliposema tena hatoweza, nikamwambia basi sawa, mimi nitaenda. Mimi mwenyewe nikamwambia inawezekana wewe hutopenda, utaona labda I'm not supportive of you, kwamba wewe umechukizwa na hawa watoto, labda wamekuletea dharau, wamefanya hivi, wamefanya hivi, na bado mimi nataka niende, kwa sababu wakati huo mimi nambembeleza hivyo, mara nasikia interview Chino anahojiwa anasema mali kasema sijui shusha mara nini ni support na nini.
Yeah.
Naona sasa mbona mimi najaribu kutengeneza. Wakati huu hayo yote anaendelea, labda Chino anasikia nini nasikia nini, angeweza kunipigia mimi brother yake na kuniambia, anajua mimi nipo karibu na Marioo. Angeweza kunipigia hata kama hajaniomba kuhusiana na show yake, kuniambia bwana bro kuna show, lakini angeweza kuniambia hata swala hili kwamba bwana MARIOO kama anaonekana amekasirika, shida nini? Instead
Interview.
kwenye media, which I don't understand.
Yeah.
Maybe sometimes ukifika level fulani labda unashindwa ku maintain fame, au labda watu waliokuzunguka. Mimi mpaka saa nyingine nawaza, ina maana ana management ama watu labda wanaweza kumshauri labda hivi vile, watu waliomzunguka hawezi kumshauri, lakini you never know. Inawezekana mtu mwingine yeye mwenyewe ndo management akiamua ameamua. Inawezekana labda watu wa nyuma yake wanamshauri, wanamwambia hivi vile. Kwa hiyo ilivyotokea vile brother, nikaona tena hapa mimi kumconvince huyu tena Marioo aweze kwenda ni ngumu. Kilichobaki tu ni mimi niende na nitamwakilisha mimi, nitaenda pale, tutavaibu na kila kitu kitaenda sawa. Sijakaa vizuri, nasikia na Jaiva naye. Umeelewa sijui? Kwa sababu hata Maduka, mtu ambaye yeye ndo alikuwa anamwagiza kupiga simu, kufanyaje kufanya, na Marioo aliwaambia, kwa sababu mara kwanza kabisa Marioo, kabla Marioo hajasema sitaki kujiassociate, alisema mimi hiyo siku naweza nikawa na kitu.
Na kipo confirmed. Kwa hiyo instead ya nini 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 nini, nisiweko kwenye bango. Mimi nitatokea kama kawaida.
Yeah.
Sababu sitaki kudisappoint biashara ya mtu mwingine. Imagine mimi sijasema hivyo. Mimi sijawaambia kwamba eti tarehe 4 pia mimi nina show. Kwa hiyo msiniweke kwenye bango. Yoyote ambaye ni discuss naye hivyo aje hapa tuzungumze naye. SnS. Yeah. Sijawahi kuambia hivyo, sijawahi kufanya hivyo. Alivyoniomba mimi aliniuliza tu Maduka kama bro, baada ya kuonekana Marioo aje tena. Kwa hiyo na wewe utakuja au na wewe tarehe 4 hiyo naona kama una kitu. Aliniuliza kitu kama hiko.
Yeah.
Nikamwambia yeye tarehe 4 na show sehemu fulani.
Cha Maduka yeye anamwakilisha Chino hapo.
Maduka actually huwaga anafanya kazi na sisi tu.
Yeah.
Lakini pia huwa sometimes anaandaaga show zake. Kwa anaweza kaandaa kitu na akamtafuta mtu, hata mimi show yangu yeye alifikiria, tukakaa tukaandaa pamoja tukafanya ile show yangu.
Yeah.
Yeah. Ile uni activated ile. Umeona? Kwa hiyo alivyoniuliza tu swali hilo tu kwamba kwa hiyo na wewe, kwa hiyo utakuwa na wewe siku na kitu, na nikamwambia na kitu. Hajaniuliza tena kitu kingine kama kwa hiyo utakuja utafanyaje na nini na nini. Akaishia hapo. Kwa maana yake akapiga mstari kwamba huyu naye hatokuja.
Yeah.
Inawezekana. Wakati huo mimi na plani ya kwenda kama kawaida na nini na nini mpaka kufikia Jumamosi. There was a party, sawa, at Jux's. Yeah. Jux aliandaa party na nini.
Ah, ndo ile ambayo Diamond alikuwepo pale, Mbosso, Estukizi.
You remember that day, of course. Yeah.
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 Na Marioo alikuwepo pale.
Aha, na wote tulikuwepo actually.
Na sikuwa naona vibe kwenye ile video kati ya Marioo na Chino.
Yeah. Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo kuna kile kitu hapo ndo tayari Chino anazungumza hivi vile.
Yeah.
Umenielewa? Wakati bado ana access pia hata ya kukutana na kuzungumza, lakini bado anaweza kufanya hivyo vitu kwa sababu he chose media over family and stuff, so I don't understand. Kwa hiyo tukopo pale tumefanya kila kitu, wakaja wakina Chino. Wakati sisi tupo pasi tuliwahi kufika, sisi tulikuwepo muda mrefu. Baadaye tukasikia wanaimba. Yaani maana yake session ya kwanza kidogo kutumbuiza ilianza, wakawa wanaimba.
Yeah.
Kwa tukasikia wakina Chino wanaimba. Akasema bwana show imeanza. Unaona madogo wamefika eh. Tukasema bwana tukopo na Darasa na nani. Darasa akasema bwana tusikae huku, twende huko kwenye vibe. Unaona sio jambo zuri, tumekuja kwenye party hapa, sisi tumekaa ndio tumetafuta kijiwe chetu, lakini kama mambo yameanza twendeni. Kweli tukatoka. Fika pale tu nani tukakaa kwa pembeni kidogo, akina Chino bado wapo katikati, Diamond na watu wengine. Umeona? DJ na nini bwana weka buruda hapo na mimi niende pale nikatumbuize na Marioo na nini na nini. Kweli na Marioo ananiambia hapa, nadhani kuna kijana mmoja pale, Boy, Daddy Boy, kama sikosei, kama nilimuelewa vizuri ama vibaya, alimfuata kumsalimia na akasalimiana naye akaondoka. Umeona? Kwa sisi tukatoka sasa, ilipopigwa buruda tukaingia pale katikati tukajichanganya kwanza kidogo, then buruda ikapigwa, mimi nikashika mic nikaperform. Baada ya hapo taratibu wote wakachomoka chomoka wakaondoka without saying hi, say nini na nini, lakini no problem, lakini wote wakachomoka taratibu, wakina Chino wote wakaondoka zao
Yeah.
sisi tulipofika. Kwa hiyo tukaendelea ku vibe mpaka mwisho, na we thought labda wameondoka kabisa. Tukasema okay, it's getting interesting.
Yeah.
Yeah. Kwa tukatoka hapo vrr, vibe vibe, mambo yakaisha ya vibe, tukarudi ndani piga story na labda huku na nini, tunapiga piga story baadaye tena. Nadhani uliona kwenye ile clip ambayo nilipost Diamond ananiulizia Jaiva yuko wapi? Kwa sababu pale tuliaga kama tunaondoka. Umeona, mimi nikatoka nje mwenyewe, nilizunguka mlango mwingine, jumba la Jux kubwa nalo.
Yeah.
Nimezunguka nimetoka, kumbe wenzangu walirudi tena kwenda kuaga vizuri.
Yeah.
Umeona eh? Kwa mimi pale ndo natafutwa sasa. Jaiva yuko wapi? Mimi niko nje huko kabisa. Nimeenda kutafuta gari yangu, nilimpa manager wangu anisaidie kupaki. Alinipakia sehemu ya mbali kidogo. Kwa hiyo nimetembea nimefika pale sehemu ya kupaki. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye kwenye gari, tumezungumza, lakini naona wadogo zangu gari yao pia wamepaki pale.
Yeah.
Wakati nazungumza kwenye gari, nimeona Chino na watu wengine wakaondoka na gari ya kwanza, gari nyingine ikabaki pale. Alikopo yupo Bwai, alikopo yuko Sweda, lakini yuko na yule bouncer wake Chino. Yeah. Kwa hiyo walikuwepo pale, mimi nikaona hapa ni baada ya kumalizana maongezi na muda huo Marioo ameshaniacha kwa sababu nilikuwa nazungumza na mtu. Nikaona siwezi kuondoa gari bila kuwasalimia wadogo zangu kwa sababu hatujawahi kukwaruzana kabisa bro. Yaani nakwambia hatujawahi kukwaruzana, hata na Chino sijawahi kukwaruzana naye hata siku moja, kupandishana sauti hatujawahi.
Yeah. Haijawahi tokea.
Haijawahi kutokea yani popote tangu tumejuana 2006 na 7. Kwa nikazungusha gari vuu, nimefika tu pale kwa sababu ndio njia natokea, nikasimama nikawapa hai wadogo zangu, lakini wadogo zangu jinsi walivyonijibu, yani wamenijibu kama Shabiki kawasalimia.
I say.
Umeelewa? Mimi nilisimama karibia dakika kama 10 pale. Wajibu kama, yani wamenijibu kama shabiki kawasalimia. Kwamba bwana ni poa kama kawa, lakini wapo huko huko. Yaani wapo huko huko walipokaa, huyu alikaa juu ya gari, huyu alisimama, alifanyaje?
Yeah. Do.
Sio kama ambavyo imezoeleka kwamba siku zote brother, bwana brother, vipi brother, watakuja pale kwenye gari, bwana vipi, kama kawa kama kawa.
Yeah.
Kila mmoja alibaki huko huko, kama kawa.
Mm.
Bwana bwai vipi? Kama kawa. Umeona? The good thing tu kwangu mimi wamenitikia kukaa kimya kabisa.
Mm.
Kwa that's good kwangu mimi.
Mm.
Lakini baada ya pale nikamwambia basi poa, naenda. Sababu nimekaa kama dakika 10 hivi hakuna aliyesogea na nini, nikatoa gari nikaondoka. Niko njiani ndo nawaza, nasema kumbe imekuwa serious kiasi hiki kwamba imetokea tu labda 1 2 3 scenario labda na Marioo ambayo wao wangeweza kuisolve kwa njia nyingine, hata kuuliza kufanyaje.
Yeah.
Imefikia kipindi hata mimi naweza nikawasalimia wakafanya kitu kama walichonifanyia.
Yeah.
Kwa maybe this is not good. Hata mimi going is not a good idea kwenda kwenye show yao. Kwa sababu ni watu ambao kama wanatafuta clout.
Mm.
Umeona kwamba inawezekana nikafika kama wao wameamua tu kulipeka tatizo kwenye media, na inawezekana hata lilikuwa sio tatizo la kwenda kwenye media. Inawezekana hata nikifika pale mimi kwenda kuonyesha support, katafuta tatizo lingine pale, nionekane nimezuiliwa mlangoni, mara si nini ya nini, yalikuja kwenye show kaja kuleta tu labda nini, kaja kufanya nini.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu hapa tayari watu washasema wanafiki, mara watu sio real. Actually siku mbili labda nyuma kabla hata ile show sijui au vipi, mimi niligundua kumbe pia na mimi ameniunfollow Chino.
Ah,
Of course.
I see.
Sasa nisikia watu wanasema sema media nyingine anasema Chino ameunfollow Marioo. Nikasema ngoja Chino kweli anawezekana akafikia kumunfollow.
Yeah, ukacheki na wewe.
Nimeenda. Nimeenda kucheki na mimi sipo.
I say. Kakunfollow jamaa.
Yani unfollow, yeah. Lakini mimi I have no, yani mimi bado namfollow.
Yeah, hata Marioo bado anamfollow Chino.
Of course, kwa sababu I have sina tatizo la kusema ni unfollow Chino.
Mm.
Of course, yani ni unfollow why? Amenifanya nini? Ilikuwaje mpaka ni unfollow? The only problem ni kwa nini yeye ametu unfollow sisi?
Yeah.
Why did he go and talk on the labda kwenye media na vitu kama hivi? Why angeweza kulizungumzia hili jambo sehemu nyingine? Kitu kingine ambacho mimi naweza nikashangaa, anajicontradict yeye mwenyewe sometimes.
Mm. Uh-huh.
Kwenye interview moja nadhani alizungumzia kwamba mtu huwezi ukawa chini ya mtu siku zote, mtu anataka kutumia ukubwa wake kukutesa, kukunyanyasa, itafikia kipindi na wewe utachoka, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ukichoka manake umekata nyororo, na kama inawezekana huyo mtu unataka ukaa naye mbali ama hata ummalize.
Mm.
Sasa huyu mtu ambaye wewe alikuchosha, wewe umeteswa kwa muda mrefu, unataka kutoka, yeye ndo amejitoa ili wewe uende. Unakuja tena wewe kwenye media unalia kusupport.
Yeah.
Does it even make sense?
It makes sense.
You get what I'm saying though?
Yeah.
Huh?
Mm.
Nilikuwa na tajiri yangu ananitesa sana. Sasa nimepata nafasi ya kuweza kuondoka kwake. Nimeenda kujitafutia. Umeenda kujitafutia, umefungua banda la nyanya, unalalamika utajiri wako kwa nini aje kununua nyanya zako?
Mm.
Ni kitu kinashangaza. Kwa nini alilia support ya mtu ambaye yeye anajitahidi, kachoshwa na anataka kujiondoa? Na huyo mtu akaamua kutoka yeye mwenyewe.
Yeah.
Plus Marioo, sisi tunarisishana sometimes, tuna hivi vitu vizuri, tabia nzuri na nini. Chino wakati anapata nafasi yake ya kuwa Chino, anaongelewa kila kona, Chino wana man, Chino wana man. Sisi wote tuliona lile jambo na tukaona jambo jema. Bahati nzuri akaanza kupata na shows. Nadhani wakati huo labda na ngoma moja ama mbili.
Mm.
How could he get a show kwa ngoma moja au mbili akamaliza, akaondoka?
Mm.
He had to use our songs.
Yeah.
In business way. In business way.
Na nyie hamkuwa na noma.
No problem.
Na Marioo hakuwa na noma.
No problem. Unajua hata mimi sipaswi hata kumruhusu Chino. Chino nakuruhusu kutumia ngoma zangu kwa sababu I don't have to, ni family. He could use my songs anytime he feels like it.
Yeah.
And right now yeye amepata opportunity ya kufanya kitu fulani. Na ndio sehemu yake, inawezekana akapata nafasi ya kupata kumuingizia pesa na kufanya vitu vingine.
Yeah.
Alikuwa anaenda anaimba nyimbo za Marioo labda kadhaa za kwenye album nyingine ambazo zimehiti, ngoma yangu supu labda na ngoma nyingine labda ngani na nini na nini na nini. It was great ki biashara kabisa.
Mm.
Sawa. Kuna performance rights na nini na nini na nini, kwamba ngoma ambayo sio yako Kuiperform uruhusi, kwa sababu inawezekana wewe kwenda kuiperform unaninyima mimi riziki labda au fursa ya kwenda.
Yeah. Fursa.
Kwa hiyo instead of me, even if they have you, watapata the same vibe kwa sababu unatumia nyimbo zangu, na pale wa nyimbo yangu imehit, wataifurahia hiyo nyimbo yangu.
Kweli.
Kwa hiyo they don't have to have me kama wewe una access ya kuja kuimba kwenye hiyo nyimbo yangu and I could pay you less. Unajua, sijui watu kama wanajua au hawajui hivi vitu, mimi ndo nawaambia. Huo ni upendo kiasi gani wa kuweza kumruhusu Chino ashine. Anaenda kupiga show, atapiga nyimbo labda sita au tano au ngapi za Marioo, atapiga ngoma zangu ili aweze kufanikiwa, kwa sababu safari yake imeanza. Lakini safari yake imeanza, hata kama ana ngoma moja au ana ngoma, lakini ana ndugu zake, dansi yake atamsindikiza na hizi ngoma akiperform, hata kama hajaimba yeye, maneno sio yake, atapata riziki na watu watafurahi, ataitwa tena kesho sehemu nyingine, kesho sehemu nyingine, sehemu nyingine. You can't imagine, brother, how many people called me to ask me that question. Kwamba why are you not doing shows and someone else, Chino anatumia ngoma zako wakati wewe umekaa huna shows?
Na haikuwa inakujaza labda.
Kabisa kabisa. Mimi I talk to a lot of people kama nawaambia, hey, his family and right now, yani wakati wako umefika, wakati wangu ukifika nitafanya shows.
Na kweli, yeah, wewe ulikuja baadaye kabisa. Yeye alianza kuenjoy mapema.
Of course, yani kuenjoy mapema, amefanya show moja, mbili, tatu, nne, tano. Baadhi ya shows alikuwa ananiita, brother, twenzetu, naenda kumsupport.
Ah, unaenda kumsupport.
Sasa inawezekana kwa akili ambayo namuona yuko nayo right now, yeye alikuwa anaamini ananisaidia, yani it was one way. Kwa akili ambayo namuona nayo sasa hivi, kama anaweza kwenda kwenye media kuniongelea vibaya, kwa mawazo yake it was one way, yeye ndo anatoa msaada, mimi sisaidii, ama inawezekana Marioo asaidii, if you get what I'm saying, kwa sababu whatever he got kwenye shows nini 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 was because of us 100%, au labda tuseme 90%, 10% is his, kwa sababu yeye ni Chino na dancer and he had his name going out.
Lakini zile hits alizokuwa na perform.
Lakini the hits alikuwa na perform, na ndio maana angeweza kupata nusu saa ya kuimba, na kwa sababu nusu saa hii ina nyimbo za Marioo, zangu na vitu kama hivyo. Of course, what more support do you need? He has cars right now, ana watu saizi anawalisha. Yes, ana wazazi, mama, yeah, mama yake Bwai, nani Bwai, Posh, Papi na vijana wengine ambao wote wamemzunguka right now, wana kitu ambacho wanaweza kusema tumekipata kutokana na Chino au na nani, sawa. Lakini nyuma ya Chino tupo sisi, kwa sababu walikuwa wanafanya hivyo vitu vyote vinatokea kwa sababu they had songs ambazo walikuwa wanaziperform ambazo zilikuwa zimetolewa rights au zimetolewa ruhusa na sisi kwamba fanyeni hiki muweze kufikia malengo fulani. My brother, if you're not that smart, you will forget. You won't even notice that kwamba iko kitu ni kitu ambacho ndio kimekusababishia hata kuignite whatever you have right now. If you're not smart enough, you won't even recognize that kwamba bwana, hawa watu kumbe ndio wamenisaidia mimi. Nilikuwa naenda kwenye show nina nyimbo moja, lakini nilikuwa naimba nyimbo nane, na ndio maana watu walikuwa wanaweza kunilipa kiasi fulani cha kuja mtu hawezi kukulipa kiasi fulani kwa sababu uje tu upige chafya uondoke.
Yeah, I'm not.
Umeelewa? Jambo lingine mimi nitakwambia, hawa wadogo zangu wengine kwanza hawajani unfollow. Papi sijui nane nane hawajani unfollow and I appreciate it. Lakini I've heard there is an interview coming out tomorrow, I don't know, sijui kesho kutwa, ambao wao pia wamekuwa part ya kunizungumzia mimi vibaya.
Oh.
I don't get it kabisa. What they don't know is I'll get info. I'll be informed. Yani kwamba bro, wana nimekuwa wana tumeona hivi, tumeona hivi, tumesikia hivi. I'll get informed. I was informed kwamba wao ni part ya wote kunizungumzia mimi vibaya kwenye the next interview.
Interview.
I'm not sure, lakini that's what I was told. Na wao wamenizungumzia vibaya kati ya chanzo sijui na nini, ni JAIVAH na nini na nini na nini. Umemsikia Chino akiwa anazungumza kwenye interview ya leo kwamba chanzo,
Amesema kwamba ulimshusha kwenye ile show ya uni nani,
who saw it? Nani ameona nimemshusha Chino?
kwamba ulimwambia shuka Marioo, kama unatafuta nini hapa chini, akakurudisha, lakini akampiga jicho moja.
Aya, I will tell you one thing sasa. Let's get and dive into it, right? Marioo actually ile siku ya show yangu, right?
Mimi nimefika kwa kina Chino nini na nini, lakini kina Chino kwa watapanda, nadhani watapanda wao then nipande mimi.
Yeah.
Sawa, mimi nilikuwa ndio mlengwa wa ile show kwa sababu mimi ndio Jaiva, lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo sisi tumeimba pamoja ama zina associate wao kama Soup.
Yeah.
Nilikuwa na wanangu kina Chino na nini na nini.
Yeah.
So Marioo akaja, bwana, ratiba umeipangaje? Mimi ratiba nimeipanga hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Okay. Sawa, Jaiva, huu ni usiku wako. Mashabiki ambao wapo hapa 90% mashabiki zako. Yaani wamekuja kwa sababu sura kubwa ni Jaiva. Si ndio? Hata mimi sitaki kuchukua upepo wako leo kwamba nikae kwenye stage niimbe nyimbo ngapi. Hapana. Mimi nitakuja nitaimba nyimbo hizi mbili ambazo tumeimba wote.
Mm. Yeah.
Wakina Chino umepangaje? Ah, nimepanga hivi na hivi na hivi. Sawa. Lakini mimi ningependa kama itawezekana, kama utaanza na nyimbo hii, basi wakina Chino wa perform nyimbo nyingine ambazo wewe haupo wala mimi sipo, ili ukija kupanda wewe stejini unaturudisha wote kwa style.
Mm.
Sio kama umeelewa, kuliko nyimbo ambayo tayari labda tumeshaimba wote, mimi nitakuja kuiperform au Chino tena kashaiperform. Umeelewa maana yangu?
Yeah.
Ama yeye. Utakuwa umeelewa maana kwamba kwa sasa, kwa hiyo nilipotoka hapo nikawafuata kina Chino nikawaelekeza, bwana, itabidi tufanye 1 2 3, kwa nyinyi mtaimba nyimbo kadhaa, nyinyi ratiba mmeipangaje hivi, basi tutaimba nyimbo hii hii na hii, alafu mimi nitakapopanda nitapanda na Supu kwa pale kwenye wanangu kina Chino, nyinyi mtakuja pale, yeye ndio tutazina kuvibe tena pamoja mpaka nyimbo ya mwisho ambapo tena Omari Marioo ataingia.
Uh-huh. Yeah.
Sawa sawa, ndio tulivyopanga na ndio ilivyokuwa, na wao walivyomaliza tu kupiga show akashuka chini, mimi ili mimi nipande, mimi tai kazimwa nikapanda juu, nyimbo Supu nilikuwa na wanangu kina Chino wakapanda kwenye wakati wa nyimbo hiyo.
Mm.
And I don't remember if it was the first song or the second one. Lakini wakapanda wakati huo kwa ajili sasa ndo tuue vizuri kwamba wakina Chino wamekiwasha, wamekiwasha, alafu yale magoma ambayo nyinyi mnataka tuko pamoja, tutakuja kuyaperform pamoja.
Yeah.
Mimi nikiwepo, Marioo akiwepo na vitu kama hivyo. Kama mimi niliwashusha. There was a mic pale.
Mm.
Labda nimezima mziki nikawaambia washuke, labda niliwashika nikawaambia bwana, walikuwa hapo kama 10 au 20, wakina Chino tuna geng yake walikuwa ni watu wengi sana.
Yeah.
Niliwashika watu wangapi kuelezea, au Chino alitumia muda gani kuelezea kila mtu kwamba itabidi tushuke, brother kasema.
Yeah, mshuke.
If you think of it.
I say.
Ndio maana nakwambia kuna vitu vingine vinashangaza sana. Inawezekana hata kuna watu wanamshauri kwamba ili utoboe itabidi uonekane una ugomvi au beef na mtu fulani and fulani. Sasa kwenye one of the interviews amefanya, nadhani kama sitokosea, alifanya Zanzibar, kutoka South Africa tu alifanya Zanzibar.
Mm.
Aliulizwa, wanaonekana upepo wako wote sasa hizi ameuchukua Jaiva na nini, wewe haikusumbui au vipi? Alijibu, sasa inanisumbua vipi wakati mimi ndo nimemtengeneza Jaiva?
Okay, ulijisikiaje aliposema hivyo?
I was amazed. I was amazed kabisa kwamba umenitengeneza, okay.
Mm.
Maybe unawezekana kuna upande ambao mimi hata siujui kabisa. Wewe unao umeufikiria kichwani na unaona kabisa hapa nilimtengeneza bro. No problem.
Yeah.
Na wakaamua kuushare hivyo kwamba mimi ndio nimemtengeneza. Ndio maana unaona kila nyimbo lazima mimi anitaje, ama labda kwenye nini lazima mimi ndio nitatengeneza style za kufanyaje na nini. Sasa mtu ananizoea wakati mimi ndio nimemtengeneza. If you're wise enough, you don't have to even stand kusema wewe umesemaje hivyo.
Oh, see.
Kama una busara ya kutosha, you don't have to. Mimi nikasema oh, okay.
Okay, yeah.
Sawa sawa kabisa. Kuja kwenye mambo ya show, mara nimesema picha ishushwe. Nimekuja leo nasikia nini, mara si nimesemaje. Mara mimi ndo chanzo, alianza kuona chanzo mwezi wa 12.
Eh.
My brother, umeona chanzo, umeona tatizo, umeona nini? What did you do about it? Ukiona tatizo kwenye familia unatakiwa uende ukachukue loudspeaker, unatembea mtaani unatangaza.
Mm. Mtuko amalize.
You get what I'm saying?
Yeah.
Kitu kibaya au kitu ambacho mimi najisikia vibaya kabisa na nawaonea huruma wale wengine.
Eh.
Kuna Poshi, Papi, nani yule mwingine Bwai, namuonea huruma Dogonoma na watu wengine ambao wana great talents.
Yeah.
Yeah. Wale kazi yao ni dance. Kazi yao ni dance tu.
Dance.
Right now jeuri yoyote ambao wako nayo ni nini ni nini nini, ni kwa sababu ya Chino anapata shows.
Mm.
Kwa sababu Chino akifika kwenye hiyo show, yeye ndo atakuwa ameshika mic. Ina maana atatoa pia kiburudisho cha muziki ili wao waweze kucheza.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
What if Chino hana tena shows? Income yao inatokea wapi?
Yani ndio basi tena.
And you're there right now cursing people, unatukana mtu, unanyosha watu vidole, na wewe ni part ya kitu ambacho unaona labda sio sahihi, na wewe ni part, unakuwa na unaamua kujiunga kuwa part ya kitu ambacho unaona sio sahihi, kwa sababu if they cared enough they could have even called me, wao wenyewe hata wale watatu tu kwamba bro vipi.
Hawajapiga wale.
No one called, bro. No one called. And yet wangeweza kupata nguvu ya kuweza kunyanyuka, watu ambao hatujawahi kukwaruzana kwa namna yoyote, kwenda kunizungumzia kwenye media kwamba huyu ni mbaya, huyu ni hivi. Chino kama ameweza kunitengeneza mimi, mimi sina hata muda mrefu, na muda mrefu kwenye game, lakini sina muda mrefu tangu nipate nafasi, si ndio? Mimi nakuwaje tena yeye anapaswa, yani yeye sidhani kama yeye anapaswa kuwa kwenda kutangaza kama mimi ni kikwazo kwake na nimetoka tu juzi na yeye akanitengeneza. Nakuwaje kikwazo kwake? You tell me, bro. Mimi nakuwaje kikwazo cha Chino? Na amepata au mimi nimepata nafasi anavyoona yeye amenitengeneza, na inakuwaje kikwazo chake sasa mimi?
Maki kwa maelezo hayo wewe ni mdogo kwake kimuziki.
Of course.
Yeah. Kwa hiyo
Hayo ndo maelezo yake hata kwa Marioo. Yeye ama wao ndo wamemtengeneza Marioo.
Okay, unamuelezea hivyo pia.
Hayo ndo maelezo yao.
Du.
I will give you any plain maelezo yao wao, na ndio maana tunaona jeuri, nguvu ambao wako nao. Wao wanaamini ndio wamemtengeneza Marioo mpaka kufika pale. Hawakuwa wanafanya kazi kwa Marioo, walikuwa wanamsaidia Marioo, na ndio maana unaona kilio chake Chino kwamba mimi nishamsupport sana kwa upendo, kwa nini? Alikuwa anamsupport. He wasn't under him, au labda hakuwa labda anapata labda malipo fulani, riziki fulani labda kutokea pale au faida yoyote. Yeye alikuwa anamsupport. Safari hii yeye anahitaji support kwa mtu ambaye alikuwa anamsupport, ampi support. Do you even get what I'm saying?
Wakati kawaida ni kwamba na anamuelezea hata leo kwenye interview anasema Marioo bado ni bosi wangu. Alisema
Ndio maana tunachokwambia sometimes. He's yani anajicontradict yeye mwenyewe. Saa nyingine anasema hiki, anasema kile, anasema hiki, you don't even get it. Kwamba what's your point, bro? Kama mtu wa kusupport na nini na nini na nini, mimi nitegemea, nitarajia Marioo amesema anajitoa, nyie mnaona umejitoa, basi sawa, ngoja sisi tukuonesha sisi wakubwa, hiki kitu kitaenda na kitafanikiwa. Kwa nini uende tena ukalielie kwenye mamedia tena kwamba bwana hivi na hivi, atatusupport na nini? Haijaishia hapo. Bado tena unaenda tena na kesho media nyingine, kesho kutwa media nyingine, na bado tena unapigia simu na watu wengine media nyingine kwamba unawaomba interview, uende ukazungumze, ukataje jina la Jaivah ama Marioo. Come on man.
Yeah.
Come on. Tena to people who you are saying ni familia yako, kwamba wewe sio mnafiki, wewe nini. Bruv, mbona unasema vitu ambavyo you're not even living them?
Amekukata sana Marioo. I'm sorry, nani Chino.
100%, bruv. You know why I've not called Chino mpaka leo? Sijampigia hata simu Chino mpaka leo tangu ameanza kuongea vyote hivi.
Yeah. Yeah.
Mpaka leo interview ya leo sijawahi kumpigia wala sijamtumia message. You know why? Kwa sababu I thought busara ndio ya msingi zaidi kwenye hili jambo. Since they are saying whatever they are saying kwa bosi wao ambaye alikuwa ni Marioo, mtu ambaye mimi naamini ana mchango mkubwa sana kwenye shughuli zao mpaka kufikia pale ambao wao hauoni.
Yeah.
Sawa? Ana mchango mkubwa sana ambao wao hauoni.
Mkubwa. It's obvious tunaujua huo mchango.
Si ndio?
Yeah.
Ambao wao hauoni kabisa.
Yeah.
Nikaamua mimi kwa kuwa wamemkosea yule zaidi Marioo, mimi niliamua kuacha chumba. Nimeacha chumba ambacho ikitokea wamegundua wamekosea, then mlango mwepesi zaidi kuugonga utakuwa ni wangu ili kuweza kufika kwa Marioo.
Yeah. Wewe. Yeah.
That's the only reason why I didn't call Chino kumwambia what are you saying, kwa nini unaniongelea mimi vibaya, kwa nini unafanyaje, kwa sababu I didn't want to make it a problem.
Yeah.
Sijataka tena nitengeneze tena iwe tatizo lingine ni Marioo, tatizo lingine ni kwa Jaivah naye nimemkasirisha na amenipigia ameniambia 1 2 3, niambia usijue usinifanyaje. I'll tell you one thing, he's saying he's too real, right? Anasema yeye ni real sana, yeye ni nini nini, si ndio? Mimi nina baadhi ya vijana wake ambao walikuwa ni kati ya kundi kubwa ambao yeye anali coach na nini na nini, Ambao wananisaidia kwenye kucheza na nini, mimi nimewachukua kama dancers wangu kwamba hawa sasa mimi pia nitawapa opportunities labda nini, tutasaidiana na wao hivi na hivi, tutafika sehemu.
Yeah.
Nilifanya show yangu moja Tabata hivi recently tu, sio mbali sana.
Yeah.
Fanya show yangu Tabata. Kuna kijana anaitwa Nyori, nadhani unamfahamu Nyori Piano. Kijana fulani anavaaga kama nguo nyeupe, wanamuitaga afande, anacheza kama anavaa kama nguo nyeupe kama za traffic hivi.
Ah, yeah, namfahamu.
Yeah.
Yuko na video ya Alikiba.
Yeah. Sasa I'll tell you one thing, ushangae hivi vitu. Chino is too real, right? Wale ni madensa wangu ambao mimi nafanya nao kazi. Hao ni madogo ambao mimi huwa nawaita na tunafanya kazi pamoja. He knows it, everybody knows it. Kwenye show wakati ana perform, kati ya watu ambao hata nipo njiani, na mara nyingi anafanya hivyo Nyori, mara nyingi mimi nitakapoenda kuwepo kwenye show atakuwepo kama ataweza kufika, na atanipigia simu, brother, wapi hiyo?
Yeah.
Na mimi nafika hapo. Nyori kapanda stejini kuja kunisupport mimi, madogo amecheza, kesho yake tu Chino kawapigia simu. Kama anavyosema sijui nani kapiga simu kwa matusi, kapiga simu katukana sana, kawatukana sana madogo na nini na nini na nini.
Kwa nini mlikuwa na JAIVAH au?
Kwa nini? Sio tu kwa nini alikuwa na JAIVAH. Hiyo ni kesi nyingine kabisa kwamba yeye madogo anasema tangu before alikuwa na mind kwa nini unacheza na mimi.
Yeah.
Kabla hata hajaanza kusema mimi ni mbaya, tunakutana kila siku tunapiga story na yeye ana mind yao madogo.
I say.
Sio kama unanielewa? Have I said it anywhere?
Hamna.
Sijamwambia hata yeye tu, sijamwambia. Sababu najua sometimes anaweza akateleza. Alafu pia ni bwana mdogo, ni kijana. Pia saa nyingine hizi fame, sio maarufu na kujaga na mambo mengi. Kama wewe ni mtu mzima kidogo na unatakiwa umuelewe tu kijana sasa na miemko.
Yeah.
Umeelewa? Hiki kitu sio kidogo kwake inawezekana. Kwa kawaambia madogo wale, oh, kuanzia leo sitaki kuwaona wanafiki na nini, kisa mnachezaje pale na Nyori wakati mnajua Nyori mimi na ubaya naye.
Ah, wana tatizo na Nyori wao wenyewe.
I didn't even know, bro.
Yeah.
Haya, jambo lingine, Chino sana heshima sana, yuko real sana. Ina maana ile wale madogo pale kwenye stage yangu, kwenye show yangu ilibidi wanigomee mimi, maana yake kwa maana yake. Ilibidi wanigomee mimi, bro, si hatupandi kwa sababu jamaa akaja kukusupport ili afurahishwe Chino. Ama ilikuwa anataka iweje? If you understand it.
Yeah.
Labda wewe nieleze. Kwa maana nyingine ndo maana yake hiyo.
Ndio hivyo eh.
Kwa hiyo na madogo ilibidi wamheshimu zaidi yeye. Ni heri wanigomee mimi waharibu show.
Yeah.
Kwamba bwana si hatupandi kwa sababu jamaa amekuja kucheza na yeye na huyu jamaa hayuko sawa na Chino.
Afu show yako iharibike.
Alafu misho yangu iharibike.
Ndio maana yake hiyo.
Sasa hiyo ndo maana yake. Kwa madogo amewablock, sijui amefanyaje, madogo anasema nini, amemwambia kuanzia leo wasimtambue, wasimjue, wasifanyaje, yani chochote hataki kuhusiana nao chochote. Mimi baada ya hapo ndo nasema Nyori ana tatizo na MARIOO, mbona Nyori hajawahi kuniambia?
Na Chino.
Na Choni, mimi na Chino, mbona dogo hajawahi kuniambia Nyori?
Yeah.
Akasema lakini pia kama hajaniambia inawezekana yeye ameona ni kitu cha kawaida, labda kinaweza kikaenda na kikapotea. Ama labda kama yeye ndo alikuwa ni tatizo, anahisi labda anaweza atajirekebisha siku nyingine mambo yataendelea. Lakini mimi madogo zangu wale kawazuia, yani kawakataa kwamba kuanzia leo wasimtambue, wasimjue, wasifanyaje, kisa Nyori alikuwa kwenye performance yangu.
MARIOO ameumia kiasi gani kwa hii issue?
I'll tell you kitu cha kweli kabisa.
Yeah.
MARIOO ameumia sana. Ni kati ya siku chache nishawahi kumsikia MARIOO akasema, da, yani kiukweli mimi nimeumia.
Ah.
Na hili. Lakini pia naona nimetua mzigo. Kama madogo imefikia kipindi paka mimi nahisi au naona kama hawa madogo mimi ni kero kwao.
Yeah.
Nikiwapigia nikifanyaje mimi ni kero kwao.
Kwa hataki kudeal tena na Chino sasa hivi.
Hataki.
Okay.
Haya akasema mimi sitaki tena kudili naye kwa sababu yeye amefikia,
Hajamwambia lakini maana Chino bado anasema ni bosi wake.
hajamwambia.
Ah, okay.
Nadhani hajamwambia kwa sababu yeye anawezekana labda atasikia hapa.
Labda ndio ataisikia hapo.
Mimi nasema leo MARIOO mimi ni mdogo wangu. Yeah. Mimi nasema hapa. Yeye alisema hataki tena kujiassociate kwa sababu Chino ameshafikia level ya kwamba yeye ni mkubwa na anataka yeye apewe heshima ya ukubwa over yeye.
Okay.
Hata na hao waliomzunguka. Ina maana yeye ndo anawa influence wale wengine waweze kumtreat huyu kwa udogo, wamtreat yeye kwa ukubwa, kwa sababu inawezekana labda yeye anawafanyia vitu bora kuliko labda alivyokuwa anawafanyia MARIOO. Na ndio maana mimi nitasema tena vitu vingine hapa. Kitu kimojawapo ambacho aliniambia MARIOO ambacho hakuwahi kuniambia, anasema siku moja ishawahi kutokea Amepiga simu, anatakiwa kwenda kwenye interview moja. Alimpigia kati ya vijana, na huyo kijana akasema yeye amempa taarifa labda amechelewa, labda na kuna moja mbili tatu, yani kuna na vipengele hataweza ku make it. Sawa. Kwa hiyo alichokifanya akasema sawa, amejaribu kumconvince, akaonekana bana huyu amebanwa. Akatoka hapo akajaribu kuwa logical. Akatoka hapo akampigia simu Chino kumpa taarifa, bwana kijana mmoja hatakuwepo, kwa twende tu sisi watatu na tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Chino akamwambia nani? Kafanyaje? Anasemaje? Hapa itabidi wote twende. Akarudi akapiga yeye simu kwa huyo kijana. Ilivyorudi simu kwamba wote tunaenda boss.
Kwa hiyo yani kijana anamsikiliza Chino kuliko Marioo.
Of course. Na kweli wameenda kwenye show na kijana yupo. Kwa yale matatizo yote aliyoyasema yapo yale na nini yote yameisha ghafla.
Yameisha. Okay. Hiyo kitu ilimshangaza Marioo.
Ilimshangaza. One of the things ilimshangaza sana.
Na ukizingatia kwamba hao ni vijana wake wamewalea mpaka wamefika hapo.
That's what I'm telling you.
Yeah.
Na muda wote anamuita mshua nini brother, na ndio maana I'm telling you, mimi nishaona scenarios nyingi sana. Sometimes hawa madogo wanaopenda brother brother brother, wanajua brother brother brother, sometimes
Wanakuwa si real.
wanakuwa so real kabisa. I'm telling you, wanakuwa ni wana tabia yao ipo ndani sana. And uta find out vipi? Acha wapate. Na sijui nani alisemaga pata pesa tujue tabia yako.
Yeah.
Sijui nani alisemaga hivi.
Kwa umeona kwamba Chino amebadilika tangu aanze Mungu ambariki, like kuna vitu vimechange.
I'll tell you one thing, brother. Power inaweza kukusababisha ufanye vitu vingi sana vya ajabu without you knowing, kwa sababu everyone claps.
Yeah.
Umeelewa? Hata ukikosea, kwa sababu anategemea ugali kwako. So if you're not wise, brother, if you're not wise, shimo la tewa, yani utadondokea kwenye shimo siku moja.
Yeah.
Na inawezekana na mtu labda ameshapata watu, amepata nini. Kuna watu sometimes, kuna watu wanaweza kukupa jeuri, wanaweza kukwambia wewe hata ukiachana na huyo sisi tutakuweza, tutakuweka sawa, tutafanya. I'm not saying wao ndo wamesema hivyo, lakini inawezekana sometimes kwenye hivi vitu hata mimi nafuatwa sometimes, yeah.
Yeah. Unashikwa masikio.
Sometimes mimi nafuatwa, bwana mimi nataka nikuwekezee, nikufanyie hivi. Umeelewa?
Usipokuwa na busara unashawishika kirahisi.
Usipokuwa na busara unashawishika kirahisi na utagombana na kila mtu. Lakini mtu yoyote ambaye anataka anakufuata wakati una kitu, jua kwamba anajua una faida gani.
Yeah.
Hiyo faida asipoiona tu atakuacha bila taarifa. Kwa kitu ambacho mimi naweza kuwaasa wadogo zangu, wale bado ni wadogo zangu. Wao wamegombana na mimi kwenye media, hawajawahi kugombana na mimi face to face kuniambia hawajawahi. They wanted to take it to the media. Cool, no problem. Kitu ninachowaambia, wawe na akiba ya maneno.
Yeah. Na akiba.
Wawe na akiba ya maneno. Secondly, they should put some respect on my name. They should put some respect on my name whenever they mention my name.
Yeah.
Isiyo kwa sababu kama wana upendo, kwa nini wananiongelea vibaya wakiwa naamini kwamba watu nje watajisikia huruma, wataona wao ni wazuri, mimi ni mbaya. Maana yao nyepesi ni kwamba jamani, msimsapoti huyu, kanifanyia mimi ubaya. Kwa hiyo kama mnaweza vaeni wote mnitetee mimi, mfanyieni huyu ubaya. Hiyo ndo maana yake pekee. That's why you're taking something like that kwenye media, iwe ukweli ama uongo. And whatever I've said here, brother, ni valid.
Yeah.
100% valid. Chino anasema mimi nimesema 1 2 3, I've never said that. Iwe yeye ama assistant ambaye ameona yeye ni mkubwa sana kiasi kwamba kuniambia mimi, kunipa ratiba mimi kwamba bwana bro, inawezekana kama na ratiba, naomba na kitu changu, kwa sababu mimi Chino ni mdogo wangu, lakini hakuna show yangu, hamna kitu changu ambacho sijawahi kumpigia simu kumuomba kama namuhitaji.
Yeah.
Lakini yeye ameona kwamba yeye hata kuninyanyulia mimi simu, mimi napaswa nikiona kitu chake tu ninyanyuke niende, niache kila kitu changu. He doesn't have to come and rather ask me out of respect. Ameamua kwamba wewe utaongea na manager labda.
Yeah.
Kwa mimi nilipigiwa na kijana ambaye namfahamu pia, naye ni mdogo wangu.
Yeye ndo anakutaarifu sasa, anakupa ratiba uibuke pale.
Ndio ananitaarifu na anitaarifu kama nije kwenye show.
Yeah.
Baada ya kuona mambo yametibuka ndo ananiuliza na wewe utakuja una show?
Una show? Yeah.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Hiyo tu yenyewe that's crazy enough.
That's crazy enough to someone you say you respect, to someone you say you love. Wewe nawapenda lakini wao hivi. Mimi sidhani kama Chino mama yake mdogo wake kimkosea tu anaenda kwenye media moja kwa moja anaenda kumsema, mdogo wangu leo nimeenda hajanifungulia chakula, hanipendi, siku ya tatu hajanifungulia mlango. Sidhani kama anafanya hivyo, kwa sababu that's not how family works.
Hamna. Works.
No. Kwa kama hivyo sio familia inavyo act. Who do you think yupo at fault? And that's why we didn't say anything, kwa sababu that's not how family works.
Yeah.
And that's why Marioo didn't say none. Mimi I didn't say none. Because mimi sidhani kama mdogo wangu nyumbani ambayo ni familia naiita ikinikosea tu imeandaa chakula kibaya, kwa kuwa mimi ni Jaivah natakiwa niende kwenye media nikaseme Sarafina mbaya sana, mbaya sana, mimi akataka kuja kwenye show kanifungia mlango. I don't think it works like that. Kwa hiyo kama una akili timamu, kama una busara ya kutosha, unajua kwamba bwana hiki kitu hakipaswi kuwa hivi.
Yeah. Okay.
Na mimi I understand watu huko nje na nini na nini na nini. Kwanza nilijisikia vibaya kwa sababu siku ya kwanza namsikia au nasikia sauti yake na wasikilizishwa kwamba anazungumza kuna mabrother sio hawampi support wakati yeye amewasupport. Nadhani ndio ile interview yake ya kwanza kusema vitu kama hivyo.
Alianza kwa kuandika pia kwenye Insta story.
Umenielewa? Yeah, mimi I didn't see that. Basi niliona nisikia hiyo interview ya sauti tu, haina hata picha.
Ile interview. Yeah.
Comments za pale chini ni mbaya sana kwake.
Yeah, sana. Of course nimekuwa nikiona hiyo. Yeah.
You get what I'm saying?
Yeah.
Comment ni mbaya sana kwake. Mtu kukwambia wewe naye, wewe naye msanii, wasanii wenzako wakina nani? Wewe naye dancer tu umetoka juzi, hawana amani kulialia mara nini? That's bad.
Yeah.
If he has a label, the label has to see that. Na itakiwa pale tu wamrudishe nyuma waambie, no, people are not supporting whatever unasema. Yaani watu wanachokisema iko watu wakisupport, kwa sababu at least 90% iko inatakiwa ikusupport.
Yeah, lakini ukiwa against na wewe something is wrong.
Lakini 90% iko kwa maana yake something is wrong and your business inaweza ikafail kwa sababu ya hiyo kitu. Who is behind him? Who is behind that kid?
Hamjui.
He didn't want us to be behind him kwa sababu he thought labda sisi tutamkata mabawa na tutaona unaenda mbali sana tutakuzuia.
Yeah. Yeah.
Kuu sasa imagine kijana mwenye akili kama hii ambayo sasa hizi anaweza kuionyesha kwenye jamii, si ndio? Unahisi angepewa hata idea ya kwamba itabidi sasa umepata jina, itabidi usainiwe kabisa, sababu mwanzo ulikuwa unakaa tu hivi ili uwe na nafasi nzuri watu wakuone vizuri, hata kama kwa faida yake, kwamba sasa ili watu wakuchukulie serious, upo under sehemu fulani na fulani fulani, ili hata mtu akija na contract yoyote iwe ni kubwa nzuri yenye heshima, wasikuone tuko peke yako peke yako, tukusaini. Nafikiri angeweza kukubali, kwa sababu angehisi sasa nyinyi mnataka kuchukua hela zake.
Yeah.
Ghafla tu umemwona haba
Haikuwahi kufanyika hicho.
never.
Na hizi
Because knowing him, we knew he might think differently.
Yeah.
Though inawezekana ingekuwa ndo nafasi yake ya kuweza kupata even bigger deals.
Kwa hizi show, kwa sababu tunafahamu kama hizi label zingine, Mungu amemjalia anafanya show nyingi sana. So Marioo alikuwa kati percent yote?
No percent, bruv.
Hamna.
No.
Okay, zote zilikuwa ni yake.
Pesa zote zake, show anaamua yeye mwenyewe, anazipokea simu yeye mwenyewe, au aba anaweza kumsaidia akapokea simu na nini.
Yeah.
Pesa yake, anafanya mambo yake, na hizo pesa zote income inatokea wapi? Kisa Marioo, nyimbo za Marioo, anaperform, anafanya hivi, anafanya vile.
Na Marioo alikuwa hachukui hela yoyote.
He was not taking anything, bruv. And if he was taking anything, maybe he was given by them kwamba bana kama shukrani, which I don't know kama isha kutokea.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa sababu kusema hajawahi kupewa au kuchukua chochote.
Lakini hakukuwa na obligation yoyote ya kusema 20% chukua hii.
No. Kwamba yani 20%, 40%, yani there were never any and there were nothing like that, bruv.
Na Marioo was cool.
Was cool with it. He was cool with it. Kitu pekee alichokuwa nakiomba yeye kabla ya show yoyote wao kuconfirm, wamuulize, bro, kuna show bwana imepigwa labda Kimara au labda wapi? Vipi? Hamna ratiba huko?
Yeah. Hivyo tu.
You get me? Hivyo tu. That's what he was asking for. Lakini mtu ambaye anahisi anataka kuchukua lulu yake, unajua hata kama unataka kuichukua anakuwa anaificha tu hivi muda wote. Anaamini wewe labda unataka, unapojinyoosha hivi unataka kuchukua.
Yeah.
Ushakuona clip moja hivi, jamaa amekaa hivi anataka kuchukua kijiko, Dada akachukua simu yake akaficha.
Kumbe anachukua kijiko, wala haikuwa simu.
Kumbe mimi nataka nichukue kijiko, lakini what are you hiding?
Yeah.
Umeelewa? Sasa wewe niambie, kijana ambaye ndo anasema sasa hivi anaomba watu msaada wamsaidie kwamba kuna watu wananifanyia ubaya, kwa maana nyingine basi wachukieni, ambaye anasema yeye ana upendo na familia yake, yeye yuko real sana, ni mtu noma, yeye ni mtu nini nini na nini. Kweli anaweza kwa unasema mtu familia yako, kabla hujaongea naye familia yako, hujampigia simu, hujatafuta njia ya kwenda kumpata labda kwake, unapafahamu nini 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 nini, unajua hivyo vitu, hujajaribu vyote hata kwenda kugonga, afu hajakufungulia kabla ya kwenda kwenye media.
Yeah.
Huyo mtu kweli tunaweza kusema tukubaliane watu wa Tanzania, huyo mtu kweli ana heshima kama anayoisema? Ana upendo kama anaosema kweli?
Yanatia mashaka.
Mtu ambaye anasema yeye ana upendo, ana heshima na watu wake na wenzake, si tulikuwa ni familia, lakini anashangaa hivi na hivi, anaenda kushangalia kwenye media kabla hajapata jibu lolote kutoka kwa hao watu na kufanya yeye mwenyewe jitihada yoyote ya kutaka kwenda kujua tatizo ni nini hasa. Kwamba wewe ni real, mtu real anamfuataga mtu face to face. Si ndio?
Na mchana.
That's what I believe.
Yeah.
Anamfuata mtu anamwambia, bwana bro, nimesikia ananiambia wewe ushushe bango langu. What happened? Alafu ndo unagundua kwamba alikwambia nani fulani, muite. Wewe nimekwambia hivi, hamna, mimi nilichanganya maneno.
Yeah.
Hujagundua bado kama kuna mtu mwingine ndo alichanganya vitu akakwambia wewe kitu cha kibaya mpaka sisi tumegombana. That's how watu wana solve people vitu.
Yeah.
Alafu inatokea mtu anakuja anakwambia ni kweli usema, unaniface sasa. Kwa nini bro umeniambia mimi nishushe kitu chako? Mimi nadhani that's how real men wanafanya.
Yeah.
Watu ambao kweli wanajua ugumu wa maisha ukoje, wametoka wapi, wanafanya nini, hawapotezi watu. Wanaongeza watu. Hawapotezi watu. Mtu ambaye anajua maisha ni nini, anajua investment ya kweli zaidi duniani ni watu.
Kweli.
Kwa sababu kuwa na bilioni 1 yako benki sasa hivi kila mtu umegombana naye, uone ukishikwa kitandani uweze hata kunyanyuka, kama bilioni 1 itajitoa benki itakuja kukubeba ikupeleke.
Haina maana. Haina maana ile.
You need people.
Yeah.
Mimi nachojua, ukiwa na busara, ukiwa na akili na kila unachohitaji ni watu, sio maadui.
Kweli. So JAIVAH, what's the way forward? Ndio imeishia hapo kwa MARIOO, yeye ameshajitoa, amenawa mikono. We vipi? Maana ulijaribu hiyo diplomasia kidogo kutaka kuwaweka sawa na umesikia hizo interview, ni wazi, yeah, ni wazi kwamba imeku discourage, imeku disappoint.
Sasa hivi imenihamia mimi tena. Yeah.
What's the way forward? Kuna nini, maridhiano kweli yatatokea na mtaendelea kufanya kazi kama kawaida?
My brother, nitakwambia jambo moja, nitakupigia story moja. Nadhani ilikuwa kwenye Bible, right?
Yeah.
Ushasikiaga story moja ya mtoto ambaye alimuomba baba yake mali, akakwenda kuondoka, akaondoka kwa sababu aliamini amejiweza, anajitegemea, sasa ni mkubwa, anapaswa apewe kipande chake cha urithi wake aende akakitumie.
Yeah.
Lakini ukasikia hiyo story pia ilivyoenda ni kwamba alifeli huko, mwanampotevu, yeah, na akarudi.
Mwanampotevu inaitwa. Yeah. Na baba akampokea.
Baba akampokea. I'm not saying mimi nitampokea Chino kwa sababu alishaniongelea vibaya ama sitompokea. Lakini sitamani yatokea mwanampotevu. I hope he is right.
Yeah.
I hope watu wake waliomzunguka are right. Kwamba the move wamemwambia kwamba tumia hii is right. Kama sio watu wake waliomzunguka ndio wamemwambia, I hope he is right, kwa sababu he is the picture, he is the faces of all that's happening right now. Yeye ndo face yeah, everything that's happening right now.
Yeah.
And I hope that doesn't happen, kwa sababu sisi tuna wazazi, tuna ndugu ambayo inawezekana walikuwa wanategemea sisi kuwalisha, kuwavisha kutokana na career zetu. Chochote tutakachokifanya kitasababisha sisi kuanguka, inawezekana tukawa tumewafelisha watu wengi sana.
Kweli.
Kwa hiyo you have to be very careful kwenye shughuli zetu hizi, kwa sababu inawezekana tunawabeba watu wengi sana nyuma. So my brother, to answer your question, labda kuna labda any room of reconciliation and stuff like that with me, I don't know. They'll choose it. Because mimi sitokaa kuwatafuta wadogo zangu kuwaulizia kuhusu wao kuniomba msamaha kwa kitu ambacho wao wameona ni sahihi kunikosea adabu.
Okay.
I won't.
Kwa sababu in the first place they had time, they had everything ambacho kingeweza kuwafanya kuja na kuzungumza, hata kuniuliza mimi tu kuhusiana na Marioo, imekuwaje Marioo kasema hivi na hivi, lakini they didn't.
Yeah.
Alafu bado wakaona kwamba sio tu Marioo, na wewe mwenyewe, yani tuna plani na wewe vile vile, kwamba sasa we are going around tunasambaza huu upepo kwamba huyu, mimi nadhani ili swala watu ambao watu wanamuuliza media sometimes ziwe makini sana. Ili swala ambalo labda wanamuuliza mtu kwamba oh, upepo wako wote anao fulani saizi na nini, inawezekana kuna mtu mwingine hawezi kupokea hayo maswali.
Kweli.
Na ndio maana kama angekuwa na upendo na mimi zaidi, wakati huo mimi nawika, asingepambana yeye kunishusha.
Yani kwa kawaida, hata kama kuna tatizo kama hilo, watu ambao wako media trained kwa ajili ya kujibu hata busara zenyewe, kuna namna hilo swali angelijibu vizuri sana.
Yeah. Umenielewa?
Yeah.
Haya, acha hapo. Marioo anaona kijana saizi ndo muda wake. Marioo kaandika popote kwamba bwana mdogo wangu kuanzia leo mimi sifanye naye kazi. Wewe unajua inawezekana ni watu wangapi watakata ties labda na Chino, Marioo tu akitangaza kama hayuko sawa na Chino.
Yeah. Wengi sana itamu affect.
Unafikiri Marioo saizi akiamua kunyanyua upanga kwamba bwana huyu kijana kuanzia leo mimi hivi na hivi na hivi, naye akaamua kuongea, inawezekana ikatokea effect kubwa sana kwenye career ya Chino.
Kweli.
And that's why hajafanya hivyo.
Ameamua kukaa kimya.
Na angeweza kusema hivyo kwenye show yake, kwa sababu inawezekana hata kuna wengine labda walikuwa wanataka kuja kwa sababu wana expect Marioo atakuwepo, Jaivah atakuwepo, nani atakuwepo, nani atakuwepo, si ndio? Lakini hajasimama Marioo kuongea popote kwamba mimi sitokuwepo na hiyo show sitoshiriki. Inawezekana labda inge affect.
Ni kweli.
Kuna watu wengine hapa wakubwa labda wamemjua Chino kwa sababu ya Marioo, wanamheshimu Marioo, wangetaka kusema bwana, kwa kuwa Marioo amesema hivi na sisi hatufanyi hivi. Inawezekana wasingeenda kwenye show yake. Unafikiri ni kitu kizuri? Bado yeye hata hilo halioni. Anaamini ana nguvu kubwa sana, ana watu wametengeneza mizizi miaka mingi. Chino, my brother, wewe ni mdogo wangu. I'm telling you, go sit down again and think. Don't sink your own boat. Usizamishe boti lako wewe mwenyewe. Don't. And I hope, again, I hope you're right.
I hope he's right.
I hope your brothers hapo, watatu, wanne, watano, sita, Poshi, nani nani, I hope they are right pia wao kuchoose side yako over busara. Wakashindwa hata kunitafuta mimi, na nimesikia pia na wao wamejiunga kwenye kuniongelea mimi vibaya. Watu ambao sijawahi hata kukwaruzana nao hata kidogo, rather wao kunifata kuomba ushauri, mimi kuwafata kuongea nao, aidha kuomba ushauri pia au kufanyaje kufanyaje. And today they are part of something kwamba huyu na sisi ngoja tumwataki hivi hivi na hivi na hivi na hivi. My brothers, that's my name. Hiyo ni brand yangu, mnataka kuiangusha, mnataka kuifanyaje? Kila kitu mnachokifanya ambacho hawajui ni kwamba kila siku wanavotoka kwenda kwenye media, wanavyoomba interviews na nini, wanataka kwenda kujaribu kushusha brand za watu wengine. Yaani kila siku kama hawajui, wanaenda kila siku kujaribu kuwashusha watu wengine kwa kuwaongelea vibaya watu wawachukie. Kama labda walikuwa hawajui. Hiyo ndio inaitwa chuki, chuki au roho mbaya. Not the other way around. Kwamba wao wanahisi ndio wanafanyiwa chuki na roho mbaya, kwa wao wanafanya upendo kwa kwenda kuwaambia watu wafanyeni ubaya watu wengine, they are wrong. Yaani wao ndio wanafanya the opposite. Kwa watu wenye akili na busara wanaelewa kwamba hawa madogo wanafanya the opposite.
Okay.
Kwa they have to be very careful.
I think ni ujumbe wa mwisho kutoka kwa kaka, maana wewe ni kaka yao, kwamba I hope Chino is right, ameongea upande wake na hii ndio side ya Jaivah, lakini pia amemwongelea Marioo.
Yeah.
Marioo yeye hana nguvu ya kuongea, ameamua kukaa kimya. But I hope pia ikifika muda wake naye ataweza kuongea hayo. Jaivah, asante sana. Tumeongea mengi, lakini katika kipindi ambacho negativity imetawala zaidi, but ni vyema kwamba ume clear the air kwa upande wenu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni muda sasa wa wananchi kujudge. Tumewachia swali pia watu wenyewe wajudge wenyewe,
Yeah. Of course.
wasikilize mahojiano hayo wawei wenyewe na kuchakata wao wenyewe details na data ambazo zinatolewa.
Yeah.
Jaivah, asante sana mzee.
Yeah.
All the best.
Na la mwisho naweza kusema mimi inawezekana wengi au mashabiki hao wamenijua kwenye mziki.
Yeah.
Let's stick kwenye music.
Yeah.
Yeah. Na good music inakuja, buruda video tulikoanzia, hapo wanajua tulichoongea vinakuja.
Amen. Yes.
Au sio? Crazy video na vitu vingine vingi. Next time tutakuja tuongea hapa zaidi mambo mengine mazuri mazuri.
Yeah.
Na hope air ama hali ya hewa itakuwa imetulia vizuri.
Tulia, yeah.
Frederick Bundala Skywalker, asante sana kwa kuwa nasi hapa. Una lipi la kuongea kuhusiana na hiki ambacho umekisikia? Tafadhali tupia comment yako, tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.